Kufuatia kauli ya mkuu wa wilaya kwamba wakulima wasiuze mahindi yao mashambani, sisi kama wakulima hatukubaliani kabisa na tamko ambalo mkuu wa wilaya amelitoa, kwa sababu jambo hili kwa namna moja au namna nyingine litapelekea kupandisha gharama za uzalishaji, kwa sababu kama wakulima walikuwa wanauza mazao yao mashambani, maana yake walikuwa wasafirishi, usafirishaji ulikuwa unafanywa moja kwa moja na wanunuzi wenyewe. Lakini leo hii maana yake unamtaka mkulima asafirishe mazao kutoka kijijini mashambani huko kuyapeleka mjini kwa gharama zake. Ina nia ya kuongeza gharama kwa wakulima, ina nia ya kupunguza tija ya uzalishaji, ina nia pia ya kuwavunja moyo wakulima. Wakulima wengi miaka hii wanapozalisha wanakuwa tayari wana soko, wanakuwa na soko tayari, wanakuwa wameshakubaliana na watu ambao watawauzia mahindi yao, wanakuwa wengine wameshapewa mtaji wa mbolea na mbegu na hela ya wafanyakazi na gharama zinginezo. Sasa unaposema kwamba wakulima wasiuze mazao mashambani, maana yake ni nini sasa? Maana yake makubaliano ambayo wengine walikuwa wameshaingia kabisa na watu ambao walikuwa wanalipa gharama za uzalishaji haiwezi kutekelezeka. Madhara ya kauli hii haiwezi kuonekana kwenye msimu wa mavuno au msimu wa kilimo, yatakuja kuonekana kwenye msimu ujao wa kilimo, ambapo sasa wale watu ambao walikuwa wanawasaidia wakulima katika kugharimia gharama za shambani hawataweza kugharimia tena, kwa sababu hawatakuwa na guarantee, hawatakuwa na uhakika kwamba kile ambacho wamekuwa wamewekeza kwa wakulima wataweza kukipata kwa wakati kama ilivyotarajiwa. Kwa sasa hivi hali ilivyo, ili uweze kukopesheka hata benki lazima upate udhamini wa mnunuzi. Mnunuzi akudhamini ndipo benki wakupatie mkopo. Sasa kwa kauli hii ya mkuu wa wilaya hakuna ubishi kwamba wale ambao walikuwa wanadhamini wakulima kwa vyovyote vile hawataweza tena kuwadhamini, kwa sababu makubaliano na masharti ya udhamini ni kwamba wanakudhamini halafu unauza kwao. Sasa kama wewe yeye anakudhamini alafu unauza kwa mtu mwingine, hakuna ubishi kwamba wakopeshaji hawataweza kamwe tena kukopesha wakulima. Na ndio maana nimesema hapo awali kwamba hali ya uzalishaji kwa msimu ujao wa kilimo itakuwa ni ngumu, kwa sababu hatutakuwa na watu wa kutuunga mkono katika shughuli zetu za shamba. Ushauri wetu sisi ni kwa serikali ni kwamba serikali ichukue kilimo kama biashara huru. Biashara ni kilimo, kilimo ni biashara, kilimo ni uwekezaji, kilimo kinataka tunasema kitu kwa Kiingereza kinaitwa certainty, kwamba kama ninalima leo niwe na uhakika ninalima leo, nitavuna lini na nitauza wapi. Hasa kama serikali inaingilia tu kila inapojisikia wakulima, tafsiri yake ni kwamba wakulima kwanza wanajiona ni wanyonge, kwamba wao ni wakupangiwa, kwa sababu familia moja ina njaa, basi familia inayoshiba iteseke, haiwezekani. Miezi miwili iliyopita waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe alisema wazi kwamba wakulima watakuwa huru kuuza mahindi yao wanapojisikia. Leo mkuu wa wilaya anakuja anasema wakulima hawataruhusiwa kuuza mahindi yao wanavyojisikia. Serikali inapaswa kuhakikisha kwamba inakuwa na sera ambazo zinaeleweka kwa wakulima ili kukifanya kilimo kiwe ni biashara, ili kukifanya kilimo kiweze kuwa endelevu. Kwa kauli hii ya mkuu wa wilaya itafanya swala la urejeshaji wa mikopo hiyo benki kuwa migumu kuliko kawaida. Kwa hiyo sisi kama mkuu wa wilaya ataendelea na msimamo wake, tutapaza sauti kwa Mheshimiwa Rais